Kutokana na lalama nyingi kutoka kwa baadhi ya magavana kuhusu bima ya afya ya SHA, baadhi yao wamedai kuwa shughuli zimekwama katika hospitali za kaunti na pia kusababisha ukosefu wa madawa. Ila katika kikao na magavana hao jijini Nairobi, Rais William Ruto ameahidi kuwa bima hiyo ya Taifa Care itafanikiwa pakubwa, akidokezea kuwa sauti za wakosoaji zimedidimia.
Kwa sasa tunapoongea, naibu wa rais, sisi kama Nyeri, SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Sasa Mukurweini hakuna dawa, Nyeri town hakuna dawa, hospitali zangu hazina dawa, sababu hizo pesa zote zinatakikana kulipwa na SHA.
I can already see progress that has been made. The naysayers are becoming fewer. I saw the media today, they were saying the other weeks, "Oh, this thing is not going to work." Now they are saying it is working, but it is creating two categories of Kenyans. Okay, that's good progress. At least we are beyond the point where is it working or not. Okay, so we will move on to that other step, and we will demonstrate to them that in fact it is working for everybody.
Rais Ruto amesema kuwa baada ya mjadala wa kina na magavana, wameweka mikakati hitajika itakayohakikisha kuwa bima hii imetekelezwa na kufanikiwa ipasavyo.
And I have no doubt in my mind that this program will work because my team and I and the Council of Governors, we have spent countless hours figuring out how this is going to be rolled out. I am persuaded beyond doubt that those two successive governments believed in this program and they wanted it implemented. It just happens to be that fate has conspired that we are the people to implement it. And I want to tell you that we will, and we will succeed.
Will be failing if we're not able to resolve, if we're not resolute on them. One, gazettement of the unbundled functions and transfer of the remaining county functions as well as the attendant resources. Two, finalization of the long-standing valuation of assets of the defunct local authorities and devolved functions exercise.
Aidha, amejibu kilio cha magavana cha ukosefu wa ufadhili wa kaunti, akiwahakikishia kuwa mgao wa kaunti utaachiliwa leo baada ya mgao ule kuchelewa.
I'm informed by John Mbadi that today he will be releasing the monies for last month. That means that we are consistently moving in the right direction. As and when the situation improve, we want to be consistent as we support counties to discharge their responsibility.
Kikao hiki kinajia wakati ambao magavana wengi wamekuwa wakishutumu serikali ya kitaifa kwa kukawia kuachilia fedha hizi.